I want to go to a passage of scripture.
Nataka nisome andiko
This is 2 Thessalonians.
Wathesalonike wa pili.
I told you I used to be a part of a Hebrew school.
Nilikuwa katika shule ya Waibrania Kiebrania.
I have been in rooms with people who have authored certain translations of the Bible.
Nimekuwa kwenye chumba moja na watu ambao wameandika nakala na tafsiri tofauti tofauti.
And one of my best friends was the dean of the college.
Na mmoja wa rafiki wetu alikuwa ni msimamizi katika chuo.
He told me when he retired, take over the school. I want you to put the school together and teach people the Word of God.
Alipostaafu akaniambia kwamba weka shule pamoja ili wafundishe watu wa Mungu neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
So we're here today to introduce, I'm your servant, Africa. I'm your servant.
Mimi ni mtumishi wenu, mimi ni mtumishi wenu, niko hapa kutambulisha.
I can't tell you anything.
Nilikuja kuwahudumia.
I am your servant.
Nimekuja kuwatumikia.
But I want you to see some of these passages of scripture about the truth of the Word of God.
Ninataka uweze kuona kitu katika maandiko haya kuhusu ukweli wa mambo ya Mungu, ya neno la Mungu.
The Bible says that the second verse, we're in 2 Thessalonians,
Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa mlango wa pili
second chapter, and we're looking at the seventh verse.
mstari ni wa 7.
Can I start at the sixth verse? Okay, all right. And now ye know what withholdeth, that he might be revealed in his time.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
For the mystery of iniquity do already work, only he who now letteth will let, until he be taken out of the way.
Mstari wa 6, na sasa lizuiliwalo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa.
The eighth verse says, and then shall the wicked be revealed, whom the Lord shall consume by his spirit, the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his glory.
Mstari wa 8, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
9 says, even him whose coming is after the workings of Satan with all power and signs and lying wonders,
Mstari wa 9, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
and with all deceivableness and unrighteousness in them that perish, because they received not the love of the truth that they might be saved.
Mstari wa 10, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakunikubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
And for this cause, God shall send them strong delusions that they should believe a lie.
Mstari wa 11, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waamini uongo.
Man of God, woman of God, choir,
Watumishi wa Mungu, na mke kwaya aitazame vizuri.
20 minutes. Hallelujah.
20. Asante.
It took me 5 minutes to look at it. There is a movement of God where he is sanctifying his body.
Kuna vuguvugu la Mungu ambaye imeanzishwa na mwili wa Kristo.
Let me show you the power of the spirit of the air.
Wacha niwaeleze nguvu zilizoko katika ulimwengu wa rohoni.
Can you get me Romans 11 and 22?
Warumi 11:22.
In other words, we say God is good all the time, all the time God is good.
Wakati mwingi sisi husema Mungu yu mwema kila wakati, Mungu yu mwema.
I believe that.
Na hata mimi naamini hivyo.
But a warning comes behind that.
Lakini kuna jambo nyuma ya hiyo.
He is sovereign.
Yeye ni mkuu.
He is sovereign.
Yeye katika ukuu wake.
The Bible says that he would destroy the devil by the power of his mouth.
Biblia inasema ya kwamba atamharibu yule muovu shetani na pumzi ya kinywa chake.
Anybody who did not love the truth,
Yeyote ambaye hakupenda ukweli,
doesn't matter if you're preaching the truth,
haijalishi kama unahubiri ukweli,
but do you love the truth?
haijalishi kama unahubiri, lakini jambo ni unaupenda huo ukweli.
I got the truth,
Niko na ukweli,
but do you love the truth?
lakini wewe unaupenda huo ukweli?
And everyone that didn't have the love for truth,
Na kila mtu ambaye hakukuwa na upendo wa ukweli,
eyes were closed.
macho yatafungana
He don't play.
bila mpangilio wote.
What does it say at Romans 11:22? It should say, behold both the severity and the kindness of God.
Warumi 11:22 nitasoma. Tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka, ukali, bali kwako wewe wema wa Mungu, ukikaa katika wema huo, kama sivyo wewe nawe utakataliwa mbali. Utakataliwa mbali. Warumi 11:22.
So when the Lord said that,
Bwana Mungu anasema hivi,
he was giving the Gentiles a warning that I cut off my own people.
tahadhari ilipeanwa kwa mataifa kwamba mambo haya yatatendeka kwa watu.
You think I won't cut you off?
Je, unafikiria kwamba Mungu hatakupata?
If I cut Israel off,
Kama yeye Mungu anaweza kuikata Israeli,
you don't think I will cut you off?
sembuse sisi mataifa.